Taanza kwa kuweka sufuria motoni, kisha unaenda kutia mafuta. Yakipata moto, tunaweka kitunguu maji, kitunguu kimoja. Utakaanga vitunguu vyako kwenye mafuta hadi pale vitakapoanza kulainika, kisha tunaenda kutia kitunguu swaumu nusu kijiko cha chakula. Utakaanga hadi viwe na rangi ya brown, kisha tunaenda kutia mchele ambao umeshasafishwa vizuri. Utachanganya mchele pamoja na vitunguu hadi pale vitakapokuwa vimechanganyikana vizuri. Utaendelea kukoroga, na baada hapo tunaenda kuongeza tui la nazi pamoja na maji. Kisha unaenda kutia iliki ya unga nusu kijiko cha chakula. Hapa nimetumia maharage machanga, unaweza kutumia njegere, karoti moja pamoja na hoho moja. Huu ni wali mzuri kabisa wa mboga mboga. Kisha utatia chumvi na baada hapo utachanganya vizuri, na baada ya kuwa umekoroga vizuri wali wako, unaenda kufunika na kupalia kwa kutumia foili kama mimi hapo, au unaweza kupalia kwa kutumia mkaa juu. Utafunika wali wako na kuacha ukauke na kuiva kwa dakika 20 na wali wako utakuwa tayari. Wali huu ni mzuri sana, ni tofauti na kuchemsha tu. Ni wali mzuri sana, umejaa mboga mboga, ni mzuri kwa afya yako. Kama umependa video hii, naomba ulike, pia usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako kama umependa wali huu, utakula na mboga gani. Pia naomba usisahau kushare video hii ili na wengine waweze kutizama pishi hili zuri kabisa. Asante na stay tuned kwa ajili ya video nyingine.